Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Si mwingine mnaongea na ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza. Na hapa leo tukiwa katika ofisi yetu ambayo iliyopo Masjidi Johari, naam, ndani ya kata ya Butimba, opposite na hospitali ya wilaya ya Nyamagana. Ukifika hapo utaona kuna kibango kimeandikwa Dr. Kagufa Herbal Medicine. Basi karibu utapata huduma. Ndugu zangu, leo nitaka tuzungumzie maradhi makubwa yanayotikisa dunia na ulimwengu kwa ujumla wake, ambayo imekuwa ni tishio kubwa, na hii lazima tuzungumze kwa mapana, sababu tusipozungumza maana yake watu wanaendelea kuumia. Naam, yako maradhi makubwa sana ambayo yameathiri watu kama vile ambavyo tunavyozungumzia typhoid, amiba na UTI. Ni maradhi makubwa sana yamepoteza maisha ya watu. Lakini ni namna gani ambavyo leo watu duniani hatutibu maradhi kwa usahihi wake, isipokuwa yale maradhi tunayapoza. Naam, kwa mfano watu wengi wanaokwenda hospitali akapima maradhi ya typhoid, amiba na UTI, kubwa zaidi wanachokifanya ni kupoza yale maradhi, si kuyatibu maradhi. Kwa mfano, unapokwenda ukakutwa na maradhi ya typhoid, mara nyingi daktari atakushauri au kuandikiwa dawa inaitwa Cipro. Naam, unatumia zile dawa Cipro, lakini mwisho wa siku unapomaliza dozi basi hauna mwendelezo mwingine. Maana yake utasikia nafuu, utaona kama umepona, lakini baada ya mwezi mmoja utakapokwenda kupima, aidha wakati mwingine hali ikajirudia vile vile, ukaenda kupima ukaambiwa una typhoid, amiba na UTI, ambayo wakati mwingine daktari atakwambia imefikia hatua ya zile 160%, yaani kwamba maradhi yako typhoid sasa imefikia hatua ya 160, ambacho ni kiwango cha juu sana, kwamba wale wadudu wamefikia 160% au 120. Ni kiwango cha juu sana kwa mwanadamu, wale wadudu wanapokaa ndani ya tumbo lako wakawa na 160% au 120 hata 80. Naam, kwa sababu gani? Maana yake wewe hukupata dawa sahihi ya kumaliza wale wadudu. Lakini hali kadhalika UTI na amiba. Sasa tukizungumzia maradhi haya yatokanayo na tumbo, kwanza utaanza kuangalia upatikanaji wake ni katika kula vyakula ambavyo ni holela, vyakula ambavyo sio salama. Kwa mfano kama vile kula papai, embe, machungwa ambayo wakati mwingine hayajaoshwa. Naam, lakini pia kula kachumbari na vyakula vingine ambavyo vinasababisha kupata maradhi haya ambayo tumeyasema. Naam, lakini pia tukizungumzia UTI ni kupatikanwa na maradhi ambayo wakati mwingine hupatikana katika vyoo ambavyo sio salama, vyoo ambavyo wakati mwingine watu hawamwagi maji, yani hawaflashi kile choo kikasafishwa vizuri, wewe unakwenda kupata magonjwa ya UTI. Naam. Sasa maradhi haya ni mabaya sana kwa mwanadamu yoyote. Maradhi haya unapokuwa hukuyatibu sawasawa, basi hakikisha kwamba yataharibu mfumo mzima wa masuala ya uzazi. Naam, lakini pia atasababisha kuharibu mfumo wa nguvu za kiume na nguvu za kike kwa asilimia kubwa sana. Lakini si hivyo tu, si hivyo tu. Maradhi haya tuliyoyasema yanayotokana na tumbo yanaweza kukuletea magonjwa mengine kama vile kupatikanwa na bawasiri. Na bawasiri ujue zina aina tofauti. Kuna bawasiri ambayo unaweza ukaipata vile vinyama vitakavyoota katika utupu wa nyuma. Aidha, wakati mwingine ukapata bawasiri ambayo itakuwa ni ya kutokwa na damu katika utupu wa nyuma. Naam. Kwa hiyo bawasiri zina aina nyingi sana. Kwa hiyo bawasiri ni ugonjwa mbaya. Lakini si hivyo tu, unaweza ukapata maradhi makubwa ya fungus yatokanayo na tumbo. Yaani wewe unapovua nguo zako, dalili ya kwanza ni kuanza kusikia harufu kali, harufu mbaya na kuanza kujiwasha au kuwashwa katika sehemu za siri. Kwa hiyo haya maradhi yote yanakuja kuibuka baada ya kupatikanwa na maradhi mengine haya tuliyoyasema, maradhi ya bawasiri, maradhi haya tuliyoyasema ya typhoid, ya amiba na UTI, yanakwenda kuzaa magonjwa mengine. Lakini pia kupata vidonda vya tumbo ambavyo wakati mwingine utashindwa kuvitibu na hatimaye unaweza ukazalisha magonjwa mengine. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, haya ni maradhi makubwa na ni maradhi mabaya.
Yamepoteza maisha ya wanadamu duniani. Kwa hiyo ni lazima tuyaseme na tujue namna ya kuyatibu kwa njia sahihi. Kama wewe umeamua kupata matibabu kwa njia za kizungu, yaani dawa za kizungu, basi jitahidi sana kutumia dawa na uweze kujitibu maradhi haya kwa ubora wake. Naam, lakini kama umeamua kutumia dawa asili ambazo zisiokuwa na kemikali, basi tumia dawa ambayo ni sahihi yenye kuweza kumaliza matatizo yako, ili wewe usije ukapoteza nguvu za kiume, lakini pia usije ukapoteza masuala ya uzazi, lakini vile vile usije ukajikuta unapata magonjwa kama vile maradhi haya tuliyosema ya bawasiri, naam, kutokwa na nyama katika sehemu za utupu wa nyuma, aidha kutokwa damu, aidha wakati mwingine kupata magonjwa ya bawasiri. Kwa hiyo hivi vitu havifai, ni vitu vya kujaribu kuepukana navyo. Sasa nini cha kufanya? Suluhisho haya maradhi ambayo sasa tunaona duniani yanapoteza maisha watu wengi, wakiwemo watoto wadogo, lakini watu wazima na watu wenye marika ya kati, wote wanapata maradhi haya. Namna gani tunaweza kuwasaidia ili waweze kujitibu moja kwa moja? Tutakuja na njia sahihi ambayo tunakuletea leo kupitia dawa asili ambazo hazina kemikali. Naam. Kuna dawa hapa mkononi unayoiona, kama umeiona vizuri. Hii dawa inatibu typhoid, amiba na UTI. Hii ni dawa ambayo imetengenezwa kupitia mitishamba. Naam. Kwa hiyo kama unavyoona dawa hii ni simple hata matumizi yake. Kwanza hii dawa ni dozi, kama ulivyoiona kwa pamoja ni dozi. Unatibiwa na unapona. Na ukienda kupima tena uwezi ukakutwa na maradhi ya namna hiyo. Matumizi yake ni kijiko kimoja unakoroga katika glasi moja ya maji, lakini maji yawe ya vuguvugu au maji ya joto au maji ya moto. Unakoroga unakunywa asubuhi, lakini mchana na jioni. Dawa hii unaitumia kwa muda wa siku 7, utakuwa umemaliza wale wadudu wote wanaokusumbua ambao umewaweka ndani ya tumbo au wamo ndani ya tumbo bila wewe wakati mwingine kujua kwamba umehifadhi magonjwa mabaya ndani ya tumbo lako. Kwa hiyo tumia dawa hii ambayo ni salama kabisa na ambayo haina matatizo yoyote, ili tuweze kumaliza maradhi haya ambayo yameonekana ni tishio duniani. Watu wengi wakina mama wamepoteza uzazi kwa sababu ya maradhi ya typhoid, amiba na UTI. Lakini pia wakina baba wengi wameshindwa kuzalisha wake zao kwa sababu ya maradhi ya typhoid, amiba na UTI. Naam, ukishapoteza nguvu za kiume, basi uwezekano wa kutokuwa na msukumo wa mbegu sahihi kwenda kwenye mfuko wa uzazi upande wa mke wako, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kutokusababisha kutunga mimba. Lakini sio hivyo tu, wale wadudu huenda moja kwa moja kwenye mfuko ule wa uzazi na kutafuna vile virutubisho ambavyo vinaweza kusababisha mama kupata ujauzito au mama kuweza kunasa ujauzito. Kwa hiyo ni magonjwa mabaya sana ambayo yanaweza kukupelekea wewe ukapoteza maisha yako. Hali kadhalika, kwa kumalizia, ndugu zangu wa Tanzania sio kwa Tanzania, twazungumzia kitu kingine ambacho leo tumesema twazungumzia mambo mawili tu. Twazungumzia kitu kingine, watu wengi wanatembea na nuksi ndani ya miili yao bila kujijua. Lakini dalili ya kwanza ni mtu kuchekwa, kuzomewa, kufukuzwa kazi na biashara zako haziwezi zikaenda. Ukishaona vitu vya namna hiyo, basi jua wewe una dalili ya nuksi au mikosi ndani ya mwili wako. Naam, kubambikiziwa makesi usiyoyajua, lakini kupata mikosi aina mbalimbali. Naam, kupoteza fedha na mambo mengi, kutukanwa na watu bila sababu, kutemwa mate na watu, lakini kuzomewa na hatimaye kujikuta wewe unapata kesi ambazo hazikuhusu. Zote hizi ni dalili za kuwa na mikosi, na mikosi iko mingi. Leo tunazungumzia sehemu chache. Mikosi iko mingi sana. Iko mikosi ya wanadamu wengine ambao hawapendi wewe uweze kufanikiwa, yaani mikosi ya kurogwa. Lakini iko mikosi ya kukutana nayo barabarani, yaani sehemu ambayo watu walitengenezea mambo yao, wewe ukapita maeneo hayo ukapata mkosi. Lakini iko mikosi mingine unaitafuta mwenyewe katika tendo la kujamiiana. Umejamiana na mtu ambaye ana mkosi, lakini pia amekuambukiza na wewe. Na hii ndio sehemu kubwa sana ambayo watu wamekuwa wamejipatia mikosi mingi katika njia ya kujamiiana. Unakwenda kufanya tendo na mtu ambaye humjui, wakati mwingine hata wewe hakujui. Mmekutana barabarani, amekutamani na wewe umemtamani. Lakini mtu huyu unayekwenda kujamiana naye ana wanawake au ana wanamume wasiopungua zaidi ya watatu wanne. Waishamuambukiza mikosi, sasa na wewe anakuambukiza mkosi. Naam. Kwa hiyo utakapoambukizwa mkosi, kila mambo yako yatasimama. Kama ulikuwa na magari utauza, biashara zitafilisika. Kwa hiyo hii ni hatari kubwa sana ambayo ndugu zangu tumeona leo tuwaeleze. Naam, namna gani ambavyo mtu anaweza kupata mikosi Kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutosheke na hayo. Ni wenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchi Tanzania. Ukitaka kupiga simu kwa ushauri, unaanza na jumlisha 255 762 62 69 75. Narudia, unaanza na jumlisha 255 762 62 69 75. Naam. Lakini pia ingia YouTube, andika Dr. Kagufa, utaendelea kupata vipindi vyangu vingi. Na ili uweze kupata vipindi vyangu vingi, inatakiwa pale kwenye maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi wewe nenda kabonyeze pale. Sawa sawa, bonyeza pale kusubscribe ili kusudi uendelee kupata vipindi vyangu ambavyo ni vizuri. Tunapenda kutoa huduma tena kwa bei nafuu au kwa gharama nafuu, lakini asilimia kubwa huduma zetu ni bure kabisa. Naam, tunawakaribisha sana katika ofisi zetu. Tunapatikana hapa Mwanza ndani ya wilaya ya Nyamagana, lakini pia tunapatikana sehemu nyingine nyingi. Tunapatikana maeneo ya Ramadi katika mkoa wa Simiyu, lakini tunapatikana Dutwa na sehemu mbalimbali tunapatikana. Karibuni sana. Naam, shukrani sana, nawatakia jioni njema na usiku mwema.